Yeah. I know you love me. Oh, and I know you love me.
Now, hear this.
And you care for me even more than what I think about myself.
Now hear this.
Oh, about myself. Yeah, you make me think how kind you are. Oh, how kind you are. Oh, Lord, you are. I will never find another one like you, my Jesus. Oh, my Jesus. You're fine with me. Somebody say that. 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 Tembea nami, be my friend and let me be your friend. Forever me nawe, tuwe one thing, hakuna mwingine.
Hey.
You, my God, hakuna mwingine. It's just you, my God. I only depend on you, 'cause you're my last and my end. I only depend on you. Yeah. You're fine with me. So glad to say that. You're fine with me. Somebody say that. You're fine with me. So glad to say that. You're fine with me.
Eish, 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 hey, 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 Buddha.
Hey, hey! Buda, Buda, vocals.
Yeah,
Vocals tu jamani.
kabisa.
Mtu wangu hadi nilikuwa nadhani
Niulize tu, have you just landed?
Yeah.
by that was to us that.
Eh?
Karibu niulize kwani tuna Chris Martin ndani ya nyumba.
My friend, hiyo ni R&B ingine tamu sana.
Kabisa.
Man, the vocals
What? What?
Yeah.
right.
Nipe vocal bila beat. Twende kazi.
Ingine tu.
Acapella tu kidogo.
Kapela tu.
Kapela tu.
Yeah.
Eh, acapella kidogo.
Okay.
Mhm.
I know you love me, yeah, and I know you love me more.
Woo!
Yeah.
Ay, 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 ay.
Noma sana.
Noma sana, noma sana.
Buo.
Wow, amazing, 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 amazing.
Amazing bro, sauti umebarikiwa nayo man.
Sauti ipo yani, unajua mtu akikuangalia hivi pandikizi la mtu, lakini sauti ikitoka jamani.
Amen, amen. Yeah.
I know.
I know.
Nisijaribu, don't try this at studio, you'll die, you'll die, you'll die, you'll die.
Manze, listener mwenye unasikiza home, kama una swali kwa msanii wetu wa leo, nambari ni zile zile tu 0797 14 67
Yeah. Kabisa.
0797 14 67 10.
14. Yeah.
Alright.
Manze, sauti imeweza, talent imeweza,
Kabisa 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 kabisa. Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana.
Labda tukianza na jina lako la huduma namba,
Yeah.
ya ukweli, ya ukweli.
wanakuita nani?
Oh, majina yangu ya kweli.
Ile jina yako ya huduma namba, kwa sababu tunataka kujua kama wewe ni Mkenya ama vipi.
Kwa majina naitwa Kenneth Mkezu.
Kenneth?
Mkezu.
Kenneth Nkezu.
Yeah, that's a South African name. My father is from South Africa.
Wow.
Okay. Your mother is a Mluya from
Yeah, but I love Hallelujah.
Handy, handy plus South
Kenya.
Yeah.
Africa.
Oh my God. No wonder kidogo vocals zako na watu wa huku kwetu kidogo hatuambatani.
Yeah.
Anyway, jina la usanii unaitwa nani?
Eish.
Anaitwa Chris J.
Chris J.
Yeah.
Nikisikia unaitwa Kenneth Nkezu.
Mkezu. Yeah.
Lakini Chris J na Kenneth haziambatani, zikaribika kabisa.
Haziambatani kweli kweli.
Mbona ukajiita Chris J?
Kwa mara ya kwanza mimi naitwa Junior. Wazazi wangu walinipatia hiyo jina, wananitanga Junior. Hata ukienda mtaani wananiita Junior.
Junior. Mtaani wapi?
Limuru.
Okay.
So nikiwa nyumbani ni Junior, and then hii jina ya Chris, mimi huwa napenda sana Chris Brown. Napenda venye huwa anaimba na Napenda venye nini yake huwa inaenda.
Aha.
So nikajipata najiita kama Chris Brown. So nikasema nijiite Chris J.
Chris J.
Yeah.
Alright. Na nimesikia pale mtindo wako ni kama R&B flavor fulani hivi.
Kweli kweli.
Na umeniambia Chris J, unajua Chris J huwa anaimba, ni msanii wa R&B lakini secular.
Yeah.
Labda is it your style ama vipi? Ni style yako ya uimbaji ama inakuwaje?
Yeah, ni style yangu ya uimbaji. Yeah.
Kwa hivyo wewe unaimba R&B songs peke yake ama?
Ninafanya sometimes huwa nafanya afro pop. Kuna zenye huwa nafanya kaa ngoma za kumotivate watu. Yeah. Yeah.
Na labda ulijigundua lini uko na kipaji cha kuimba?
Kujigundua, nilijigundua nikiwa mdogo kwa sababu niliingia kwenye studio nikiwa na miaka 13 ndio nilifanya first song.
First song 13 years.
13 years old.
Hey Denson, kwani wewe ulizaliwa wapi jamani? Hey!
Kwanza si Chris, Chris Baraka alianza na 5, 4 kwanza.
Si Chris. Huyu 10, Huyu 10.
4. Huyu alianza na 10.
Mimi hiyo umesema 14?
13.
13.
Yeah.
13 years ninajua naitwa Denson vizuri. I can pronounce the word Denson.
Yeah.
Ai jamani, chai.
Yeah.
Ni sawa tu, ni sawa tu, lakini yote ni life, yote ni life.
But it's not a waste oh. Yeah.
Lakini all the same tuko hapa sisi wote, Mungu mbele.
Amen.
Anyway, so 20 ukiwa 13 years, that is which year?
2013.
2013.
Yeah.
2013 ulikuwa 13 years?
Nilikuwa 13 years.
2013, okay. So ukafanya ngoma yako ya kwanza.
Nikafanya ngoma yangu ya kwanza.
Ilikuwa inaitwa vipi?
Nilikuwa kwanza nafanya secular. So nilikuwa nimetoa wimbo inaitwa Beautiful Lady.
Hey, 13 years unajua mapenzi.
But sometimes najua.
Eish.
Hey, hey.
Wengine hata wajui kusema I love you.
Wewe unajua mimi at my age I don't even what's love.
Yeah.
Wacha nisichome.
Anyway, so ulikuwa unafanya secular 13.
Yeah, 13.
13 years, hey, ni sawa tu.
Yeah.
Alafu sasa ulishift aje kuja gospel? Ama what happened ukashift kuja gospel?
Kwa kulingana na kwa moyo wangu, nikifanya secular nilikuwa nasikia kwa moyo wangu I'm not doing the right thing.
Alright.
So hata nikiingia kwa studio ninafanya, lakini haijatoka kwenye moyo ndani, inakataa kabisa.
Nafsi yako inakataa. Okay.
So ninaenda tu naimba, lakini at the end natoka hapo, lakini moyo bado tu inakazana. So one day nikaamua, instead wacha tu niachane na hii sasa secular, wacha tu niingie sasa kwa gospel yenye nasikia moyo wangu inaniita, yani nikaa mwito yani. Kufanya gospel mara yangu ya kwanza nilifanya gospel, kutoka ni sikusikia kitu chochote. Niliona sasa enyewe this is my iko kabisa.
Ulikuwa fulfilled.
So hapo kwanza sasa hapo ndo nikaanza kuimba, kila kitu sasa ikakuwa poa.
Sasa hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2015.
2015.
Talking about that, eh? Unasema ulianza kuimba gospel. Are you saved? Because hata R. Kelly ameimba gospel inaenda "You save me." Beyonce akaimba "When Jesus say yes."
When Jesus says yes.
Kuna Heart the Band wameimba ngoma poa sana, Al
El Shaddai.
Yeah.
Shaddai. Yo, talking about the, are you born again?
Yes, I'm born again.
Unaenda church gani?
I go Kabuku Mission.
Wow.
Kabuku Mission iko huko Limuru.
I was just to call iko Limuru.
Iko Limuru, yeah.
Wow.
Oh, nice, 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 nice.
Yeah. Yeah.
So 2015 ukaamua kuimba gospel. So far so good na, like 4 years down the line.
Nikaamua kuimba gospel. Yeah.
How has it been for you?
I can say everything has been grateful and I'm thanking God for this great opportunity.
Yes.
And next year we hope for more gospel music. So hizo ndizo plans zangu za next year. I hope nitafanya mziki ingine nimfurahishe na pia nyinyi mtu support pale hivi.
True, true, true. So far so good.
So saizi gospel music niko na kama 8 music, 8 audios, sorry.
Ngoma ngapi? Eight tracks. Audios, eh?
Yeah.
YouTube zipo?
Sio zote ziko YouTube.
Okay, tutakuwa tunazungumzia hiyo baadaye baadaye, si ndio hivyo?
Asante.
Okay, so wakati huo unatoa wimbo kama wimbo hapa, tumeanza na Fine With Me.
Yeah.
What comes to your mind? Yeah, like ile inspiration ya kuandika wimbo kama huo huwa inatoka wapi?
Unajua Mungu ni mtu wa maajabu. Huyu MC Alfie anaweza kuwa ni beshte.
All right.
Mkiwa hapa mtaachana, wewe utaenda kwako, yeye aende kwake. So mtaachana kimwili, lakini moyo mtakuwa mnajuana. So mimi nasema MC Alfie atakuacha, lakini Mungu wako hatakuacha. So I'm telling God, you're fine with me everywhere, you're fine with me. So kila mahali Mungu anatembea na mimi, na ndio maana anamwambia you're fine with me. So when you're with me, everything will be okay. Yeah.
Alright, kuna song hapa nimeona inaitwa Kenya.
Is it an inspirational song ama vipi?
Yeah, it's a song from nimeimba kuhusu Kenya. So I'm explaining how we love our motherland Kenya. So hii ngoma nimefanya na kijana moja anaitwa Tafji. So ni ngoma ingine poa sana na mkisikiza mtaipenda.
Alright, tunataka kuisikiza, kwa hivyo kwanza utupe akapela kidogo alafu tucheze.
Wow.
Hiyo ngoma. Tupiganie nchi yetu Kenya milele milele daima, tupiganie nchi yetu Kenya milele milele daima, milele milele daima, milele milele mi Mkenya.
Wow, amazing talent, amazing talent.
Wow, proud to be a Kenyan. So meaning umefanya collabos kadhaa?
Yeah, I see most.
Tutakuwa tunazungumzia hizo.
Tunazungumzia after hapa.
Alright, na kabla tuende kwenye hicho kibao kinafahamika kama Kenya, swali tu.
Yeah.
Did you ever go for coaching classes zile za vocals ama vipi?
Ya sauti.
Ama it's just natural?
Yeah.
It's just natural. I've never gone to.
Hey, jamani, unajua MC Alfie,
Yeah.
Yo man.
ndio watu wengine kama sisi tuimbe, lazima tuende coaching ya vocal.
Eh. Manze tukunywe mandimu, tukunywe maji moto na tusikule vitu za sukari.
Bana jo. Anyway, tupate kibao chake Chris J kinafahamika kama Kenya, ni wimbo wa uzalendo, alafu tukisha rejea tutakuwa tunazidi kupiga story naye 0797146710 ama ukipenda 0797146710. Keep the conversation going on team WhatsApp, team SMS na kupiga simu pia, na pale na Team TV, na pale kwenye Facebook tunapatikana kwenye Reuben FM na like page kama hauja like page, una like page ya Denson Moruri pia unaachilia comment yako, tutakuwa naisoma baadaye baadaye.
Yeah. Na Team TV pia.
Labda tuangalie watu wa TV, alafu tuendelee. Anaitwa Faisal Dalislim ama Daslim ana watch. Wekesa Fred na kuona anasema nice msanii. Lydia Mora Amar na watch pia. Belinda Belinda na kuona, alafu kuna Ogori Gefo. Alright, tupate kibao kinafahamika kama Kenya, tutakuwa narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tupiganie nchi yetu Kenya
Now hear this.
Now, hear this.
milele milele daima, tupiganie nchi yetu Kenya milele milele daima, milele milele daima, milele milele mi Mkenya. Hey mama Kenya, nataka niwe na wewe milele, tuishi pamoja kwenye vita, tushinde, tushinde pamoja, tuwaibishe maadui zetu kote ulimwenguni, ulimwengu mzima wajue you the best motherland all over the world. You got a full of blessing, na sitaki nikuache wewe. Tupiganie nchi yetu Kenya milele milele daima, tupiganie nchi yetu Kenya milele milele daima, milele milele daima, milele milele mi Kenya.
Hey, Kenya, Kenya, ewe wetu Mwenyezi, twomba upendo kote Kenya, amani iwe nasi wa Kenya. Mungu twomba uadilifu kwa wetu viongozi, makabila na kwa kila Mkenya, tuwe na upendo, amani na umoja. Wakati ni wako, utuinue, bendera yetu ipepee, utulinde, malumbano yakwishe. Hey, hey, tubariki sisi wa Kenya, nguzo yetu na iwe amani, upendo.
Tupiganie nchi yetu Kenya milele Tupiganie nchi yetu Kenya milele milele daima, milele. Cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, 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 yeah.
Hey!
Cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, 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 yeah. Cheza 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 wimbo for all the great things you have done to us. Look all the people around the world
Song ni kali.
Sana.
proclaiming that you are the one, the one.
Sasa nafaa iko hapa.
Ay, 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 ay.
You're amazing and a better fighter.
Anafaa kwa level ingine kubwa sana.
Every fight you always win. We go broke, no job, but we always pay the bills. 'Cause you made a way for us. You never put a shame on us. You always provide each and everything we desire. Wewe ndiye tunataka. Wewe ndiyo maridhisho yetu. Every day, make a way and we will follow you. Cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, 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 yeah. Cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, cheza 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 wimbo, oh yeah, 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 yeah.
Wow. Unajua in a long time, eh? I've been wanting unakumbuka ile siku tulikuwa na Mary kumbuka?
Mm.
You remember the way she could sing?
Yeah.
Yani alikuwa anafanya kuimba inakuwa very easily.
Yes.
This is another guy.
Yes.
Yani anafanya kuimba inakuwa ni kama kunywa maji.
Mm.
Unajua people strain to sing. Hata wakati unaimba pale nyumbani ukijaribu kuimba unaenda kutoa sauti, unasikia umepigwa, umenyongwa na mate.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini to him it's something that inatoka tu. You can feel hata ukimtazama wakati anaimba amerelax pale, amejicompose, sauti tu inatoka.
Mm. Mm. Mm.
Now that's talent, my friend. That's talent.
Pure talent.
True. Na nimesikia nyimbo zako jamani. Producer ni nani?
Producer ni anaitwa Kush, Igamba Mbio, real names, but
Kush.
Eh, kwani ni South Africa pia?
the name hapana, yeye ni producer ambaye sijui kama umesikia hizi ngoma zinaitwa Mlambezi.
Ni wa Limuru huyo.
Eh.
Yeye ndio producer wa hizo nyimbo, so ndio pia ameniproducia hiyo ngoma hizi zote, yeah.
Oh, Gengeton. Na ako based wapi?
Limuru, yeah.
Okay. Alright, MC Masai nakuona is watching. Thank you so much. Ariga Obwaya nakuona pia na Ogori Gefo na waona pia. Alright, na labda wimbo kama huu Cheza Wimbo, inspiration ilitoka wapi?
Cheza Wimbo ikawa inspiration ilitoka kwa nini David vile alinini akaanza kudansia Mungu, mambo kaa hayo, yeah.
So inspiration ilitoka pale.
Yeah.
Alright, anytime any soon tutakuwa tunaona collab labda.
Kabisa collabo lazima
Na kina nani labda wasanii ambao ungetamani kufanya nao collab?
kwa msanii Mr. Seed, Bahati pia na Mercy Masika. Yeah.
Alright, unajua tukicheza ngoma tulikuwa nazungumza na huyo kidogo akaniambia kwamba you are not supposed to be here.
Blessing.
I don't know what you meant, maybe uniambie like una feel.
Yo, like umse, and I can say wase wanasikiza pale. Umse ni international.
Yes.
Unajua kuna wale wasanii jo wanajaribu na kuna wale wasanii yani hakuna ati tuseme ati ndiye anajaribu, anajua Kenya anafanya, muziki imepangwa vizuri, sauti iko sawa, content iko fiti.
Anajua chenye anafanya. Yes.
I think this guy should be in another level according to me. Kenya nilikuwa nakwambia baadaye baadaye pale anafaa kuwa level ingine kubwa sana, na najua by the way utafika bro, na ukuwe humble. Unajua wasanii wakifika pale bro, ndo unasikiaga "Talk to my manager, bro."
Amen.
Kuja Ruben, "Talk to my manager, bro."
Talking of that, do you have a manager labda?
You have a manager?
No, I don't have a manager.
So how do you push your music?
Wow.
The producer is the one who motivates me in music a lot. So it's just only me. I love to do music, so I don't want to miss anything in my music.
So music yako huwa unaipush mwenyewe?
Mi mwenyewe tu ndio huwa naipush, but nikiweza pata mtu ananisaidia to push na yeye music, I'll be very happy.
True. Alright, labda wakati ulikuwa unatamani kuingia kwenye gospel industry ama kuanza usanii, kuna wale wasanii wawili watatu ulikuwa unatazama unasema jamani, siku moja angalau nataka kuwa kama yeye ama nizidi zaidi ya yeye. Labda kuna wasanii kama hao na labda majina yao ni nani?
Sana sana Hillsong.
Hillsong, Hillsong Music.
Helson.
Wako wa majuu worship, eh?
Yeah, nilikuwa nawasikiza sana. Pia Esther Wahome nilikuwa nampenda sana kabisa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa. So hao ndo wamekuwa ninatamani sana kukua kama hao, Daddy Owen, watu kama hao.
You know those wao ni kama mentors wako.
But they au ni kama hata veterans kwa gospel, urban gospel, akina Rufftone, Daddy Owen, nani nani.
True.
So talking about that, kama wenye umeingia kwa industry mpya sasa kwa gospel, kuna zile scandals zimepata upcoming and pia artists wenye wako kwa gospel. What do you think kama wewe unakuja kuleta on the table? Because pia ukikuja mahali kwa job unaambiwaga what will you bring in the table?
Lazima ulete change.
Wewe unakuja kuleta nini mpya kwa industry ya gospel?
As in ile gap yenye wewe kama msanii unataka kufeel ni gani?
Wewe unaona
I think kama msanii kuna nini nyingi sana. Gap yenye mimi nataka kufill ni ya kuelezea injili ya Mungu, to preach the gospel of God and to bring a new music. Ukiangalia wasanii wengi kwa Kenya hawafanyi kaa hizi nyimbo wanatumia kaa reggaeton beats kama kina Mr. CD, kina nani Masimasika, hawatumii hizi beats za nini zingine. But mimi ninafanya R&B na naifanya inasikika poa. So nataka kufill that gap, watu waone kitu mpya imeingia na ni gospel music, good gospel music. Yeah. Okay.
Alright. Na labda wasanii ambao unapanga kufanya nao collabs?
Kwa sasa saa hizi sijapanga, but itakuwa on process.
Itakuwa in process.
Yeah.
Right. So far so good. 4 years in music, gospel industry, doing gospel music. Huh? Umepitia challenges gani apart from money? Kwa sababu kila msanii ukimuuliza atakutafuta pesa.
Hata Bill Gates anatafuta do mpaka sahii.
Apart from money, wewe kama msanii umeweza kupitia challenge gani?
Challenges ni a lot. Challenges ni nyingi sana kama msanii. Msanii unajua kuandika ngoma sio rahisi. Unajua watu huangalia mtu akiandika mziki imeshatokea. They never know what mwenye yeah, na kitu yenye mwenye amepika kama mpishi, huwezi jua struggles zenye amepitia akipika hiyo food.
The struggles you went through.
Maspices hizo, kata kata mboga.
Unaona? Sasa wewe unafurahia tu ukila.
Kakatwa na kisu. Ehe.
Lakini hujui. So struggles ni nyingi.
Kama gani?
Kuandika ngoma pia ni inakuanga ngumu pia. Before utoe kitu poa, kuandika ngoma si ati kuandika tu uandike. Ni kuandika ngoma yenye itafurahisha watu na kitu yenye wasanii watu wote watakubali.
Atakubali.
So hiyo ndio struggle ya kwanza naweza sema. Tena struggle ya pili ni kuingiza hizi nyimbo zetu kwenye media. Unaweza enda kuingia kwa studio kupeleka ngoma zako kama upcoming, it is very hard. It is very hard. So kufika hata mimi hapa hivi, this is yani ni kama miracle. And nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii great opportunity.
True that.
Yeah.
Alafu apart from hiyo struggle ya kuingiza kwa media, kuna any challenge labda unapitia?
Challenges. Challenges ni mob, but siwezi sema zote hapa.
Alright. Na labda umesema pale, umezungumzia kuhusu collabo, umesema unapanga, ni process kwa sasa, lakini unataka kujiestablish kama msanii, sivyo?
Yeah. Kweli.
Na pia kuna pale pale nisikia kurudishe tu nyuma kidogo, ulisema kwamba uliingia music 13 ukiwa na 13 years, right?
Kweli. Yeah.
Na jamaa wangu hapa Chris Baraka pia ameingia usanii akiwa na 5 years. Inamaanisha kwamba mliingia katika usanii mkiwa wadogo. Labda did you get that support from your parents ama ilikuwa vipi?
Of course. Yeah. Nilipata hiyo support pia kwa mabeshti, pia kwa wazazi, unaona.
Like when you are singing those secular songs, mamako ama babako alikuwa anasema go for it.
Yeah. Yeye alikuwa anasema I don't want you to, yani ukalie hiyo kipawa chako.
Right.
Endelea tu kuimba hivyo, one day God will open a way from you.
True.
So endelea hivyo hivyo.
True. Na labda kuna mzazi ambaye anakusikiliza sasa hivi na labda mtoto wake akona talent fulani na labda unajua wazazi wengi huwa wana believe kwamba education is everything, eh?
Yeah.
Ndio education sijasema ni mbaya, education ni mzuri sana, lakini labda kuna talent mtoto ako nayo pale nje na mzazi anakusikiliza na anajua mtoto wake ako na talent fulani na labda amemfinyilia kwanza asome kwanza, alafu labda talent itafuata baadaye.
Yeah.
Mzazi kama yule unaweza mzungumzia vipi?
Mi Kenya naweza sema haufai kufinyilia mtoto juu ya talent.
All right.
You know, talent huwa inatoka ndani. Kama hata pia masomo huwa inatoka ndani. Huwezi finyilia mtoto asome, yani sisemi kusoma ni vibaya, lakini huwezi mfinyilia asome na kitu yenye anasikia anafaa kufanya ni music. Unaona? So hata akimaliza hiyo shule, si atakuwa amemaliza, wewe umeshamfikisha kila kitu.
Yes.
Atarudi tu kwa ile talent. And then hiyo talent yenye ulikuwa unaona kaa ni waste kwake, ndio inaweza kuja imfungulie njia nyingi kuliko zenye ulikuwa una expect. Unaweza ona yani vitu nyingi huwa inafunguka na talent. Talent saa hizi ni kitu yenye inaniniwa sana na hii Kenya. But tuna hope ni next year hawatatukalia tena venye wanakalia wasanii sana. Wamekalia wasanii sana.
Nani hao?
Hawafuatilii sana hii talent zenye ziko huku chini. The government I support wasanii, lakini wasanii wako wengi sana. Vijana wako wengi sana wenye wako na talent. Sasa ukienda mtaani unaweza pata hata kuna wenye wako tu huko, wako tu hivi hivi, yani wanakaa hawana kitu cha kufanya, but ukichunguza poa unaona hawa wasanii ukiwachunguza poa wako na uwezo na wako na talent kubwa sana.
Wako na uwezo.
Wakiweza fanya kitu ni kitu yenye hata ina hit all over the world.
Tukisalia hapo, nimesikia umetaja government labda isupport wasanii, labda what do you want the government to come in and do that you will feel that that will make you feel that gava kwamba ina support wasanii ama ina support talanta?
For sure, mi naweza taka government
All right.
enyewe wasanii wanafinyika sana, wasanii ni wengi. Wakiweza kuja huku chini, wasikae huko juu sana, wakuje huku chini waone watu wenye wanaishi huku. Juu ukikaa mbali na watu hauwezi jua kenye wanataka ama kenye wanafanya. Na sisi wote ni huwa tuna vote. We vote for them. They go there to help us.
To help.
True.
True.
Yeah. So mi Kenya ningependa wakuje kwa ground, waongee na vijana youth. Youth zote ziko pale hivyo, tunangojea tu. Wanangojeanga tu mtu hata atokee mahali akuje awasaidie kwa hii music. Music is not easy to enter. Yeah.
Right. Na labda kwa yule mtu ambaye anakusikiliza na kuna talanta ya uimbaji na labda hajaweza kufika hata kwenye studio, hata hajui venye studio inakaa, lakini anahisi kwamba ana uwezo wa kuimba, unaweza mzungumzia nini?
Mtu kama huyo, mi naweza mwambia kama ako na talent, mi naweza mpatia namba yangu. So anaweza nitafuta alafu tufike kwa studio. Sichukuangi mtu hivi hivi. Unaweza chukua mtu for granted.
Don't take anyone for granted.
So mimi naweza mpatia namba yangu, tuongee na yeye afike kwa studio afanye hata kama ni ngoma moja.
Ni namba ya kazi ama ni namba yako private?
Yeah. Ni ya kazi.
Ni ya kazi.
Yeah.
Okay, kama ni ya kazi peana basi, labda kuna mtu anataka kusikiliza na anataka kufika studio, mpe namba.
Okay. Kama wewe uko hapo nje na wewe uko na talent na unaweza taka kufika kwa studio na ufanye ngoma.
Yes.
So this is my number. Unaweza chukua uongee na mimi ama uwasiliane na mimi and we see what we will do.
Yes.
07 74 10 43 and 15.
Right. Rudia.
Rudie tena 07 73 10 43 15.
Alright, hiyo ni namba ya kazi. Kama uko na unahisi wewe ni msanii pia na umehangaika sana kutafuta studio, zungumza naye alafu itakuwa tamu tena sana. Ukifanyiwa ngoma itakuwa vyema, si ndio hivyo? Na labda tukimalizia malizia pale kwenye uko na Skiza Tunes?
Ah, still bado.
Alright, you're working on it, eh?
Yeah.
Alright.
Uko Mdundo?
Yeah, iko Mdundo.
Alright, apart from Mdundo, wapi kwingine mtu anaweza pata nyimbo zako labda aweze kudownload, asikize ama zikaweze aweze kusikiza tu zimbariki?
Mostly unaweza pata ngoma zangu kwa YouTube, kwa Kush Entertainment.
Yes.
Subscribe Kush Entertainment.
Kush? Kush Entertainment.
K K E E Elephant W S H.
Kush Entertainment on YouTube.
Yeah, yeah.
A subscribe, a watch, a like, a comment, share.
Pia anaweza ni follow pia kwa Instagram.
Instagram unakuita vipi?
Chris J the Moon Boy.
Chris J?
The Moon Boy.
Hey, mbona Moon Boy?
Moon Boy.
Yeah.
Moon Boy.
Kuna the moon dance, moon walk, mtu wangu.
Mbona Moon Boy?
Unajua apart from the stars, moon huwa ina shine sana saa zingine huku. So ina shine sana hata unashindwa kama ni asubuhi.
Usiku sana sana.
So mimi nasema from kwangu naona siku moja nitashine kama moon. Ndio maana najiita kama
Moon is the limit, sky is not the limit to you.
Mwangaza, mimi ni mwangaza. Yeah.
Let me give you a challenge, bro.
All right.
Now I'm a secular promoter and watu wanakunywa, wanavuta, wanafanya kila kitu. I want you to come perform in my show. I will pay you. Unaweza come?
Yes, I will.
Okay. Right.
All right.
Second question.
You know,
Bro, now I'm doing advertisement ya Tusker and nataka kukuwekea billboard. Will you accept?
to accept what?
Kukuwekea billboard.
Yes. Okay. Yeah.
All right. Na You asking something?
Ah, another challenge ya mwisho sasa. How much do you charge for a show?
How much?
Yeah.
15K
Uh-huh.
only.
Only.
Yeah.
No, no kuongeza, no kutoa.
Yeah.
All right.
15K.
Sawa sawa. Umetuambia Instagram, tulikuwa pale Instagram ukasema Chris J the Moon Boy, the Blue Moon Boy.
Chris J the Blue Moon Boy. Yeah.
All right. Alafu Facebook?
Facebook, Chris J the Moon Boy.
Chris J the Moon Boy.
Yeah.
Twitter?
I'm not in Twitter.
Twitter. So you're in Facebook and Instagram
Twitter.
Yeah.
and in YouTube, eh?
Yeah.
Alright. So kama msikilizaji zimesalia zimekatika kama 32 minutes tukimalizia malizia nawe Chris. Apart from John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believes in him, na hiyo hiyo mpaka unamaliza, na John 11:35 that Jesus wept.
Ndio hiyo.
Nipe verses mbili ambazo wewe kama Chris J unajua na huwa zinakubariki.
Wewe mwenyewe unajua.
Twende kazi.
Wow. Now this is the challenge, guys who are
Na ujue
Challenge.
listening at home.
ukumbuke uko live, people are watching you.
Tuone kama ana unajua kuna msanii alisema siku hizi na dara pages za Bible bafuna.
No, no, haikuwa hivyo.
Wacha tuone kama bado una dara pages za Bible, man.
Right. John 3:16, for God so loved the world.
Hata nani alisema John 3:16, Baraka alisema zake mbili.
Yeah, lakini tulimpea nini? Alisema zake mbili.
Pia wewe tuko challenge.
Akasema na ile ingine ilikuwa John 14:14, si ndio? Haya, zako mbili
Wow,
Twende sasa.
gani?
wow, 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 wow. For me. Oh my God.
Ukisema pass, tutasema pass, tucheke na tu pass.
Hey, just yeah, pass to just pass.
Baba, let me say, my bro, soma Biblia because gospel is the word of God.
Soma Biblia. Yes.
True, true,
You have a nice songs, you have nice music, but also read the word of God because there is where the inspiration is.
true,
True.
There's power in the word of God.
God. Si
true.
And so that is our challenge kwa kila msee.
ndio hivyo?
Hata yeye alisema mbili zake. So that is a big challenge to you, bro.
Okay.
Chris Baraka alitoa ngapi?
Mbili.
Mbili. Wewe una moja. Dara pages za Bible, brother.
Alright, sawa sawa. Tumalize na kibao kinafahamika kama Be With You.
Yeah.
Inspiration gani?
Ah, I want to be with you. I want to be with God.
Alright.
Yeah. So sitaki mwingine. Yani mi nataka Mwenyezi Mungu. Yeah, my heart.
Yearns for God.
Yeah, man.
Aya, twende akapela basi tucheze tukimalizia.
Forever, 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 forever.
Boom.
Oh.
That's my music. Be with you. Sikiza na uende ubarikiwe.
Ubarikiwe. Alright. Huyu anafahamika kama Chris J, na leo by the way tulibahatika kuwa na Chris wawili hapa, Chris Baraka na Chris J. So ni Chris B, Chris J. Si ndio hivyo?
Na pia mimi naweza change jina niitwe Chris.
Naona umedandia gogo za wenyewe.
Mtu wangu, hata mimi naweza change, nimekuwa msanii hapa.
Uite?
Hata mimi naweza change nikaitwa Chris Christian.
Ni sawa msikilizaji. Haya, zimekatika dakika 35 baada ya saa 6 adhuhuri popote pale ulipo msikilizaji. Hii ni 99.9 Reuben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii. Nafahamika kama kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri.
Yeah, na kama kawaida ni MC Alfie, top of the top, number one East Central Africa, Mr.
National.
International. Na simalizie umse, asimalizie guys, asimalizie.
Yes. Sawa, sitamalizia. In the next 5 minutes, hivyo ni kuanzia saa 6 na 4 TV tutakuwa tunaingia kwenye request hawa. Kama kuna ngoma ambayo ungependa tukuchezee kabla tufunge mwaka, yeah? 0797146710 ama ukipenda 07 97146710. Zungumza nasi utuambie unataka kucheza kibao kipi, tutakuwa tunakubariki nacho. But in the meantime tupate kibao chake Chris J kinafahamika kama Be With You. We'll be right back.
Forever, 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 forever. Love is calling me, yeah. And I can't deny it's cooling me down. In my heart, the love is growing too stronger, stronger. And I wanna know you more and more. I cry to you whatever you are. I follow you to wherever you go. 'Cause you're my God and you know that I praise you every night and day. I believe you today and forever.